Baada ya tetesi na stori nyingi sana kuenea kuhusu Davido na watu tofauti tofauti kuibuka, wanawake kwamba wao wamekuwa na mahusiano na yeye au wao wamekuwa wakideti naye. Sasa msanii kutoka kundi la P-Square huyu ni bwana Paul, I mean bwana Peter Paul, yes, yeye ameweka wazi namna ya ushauri wake, na hii amemtahadharisha Davido ili mradi akwepe msongo wa mawazo na kuwa kichaa kabisa. Japo watu wengi wametafsiri tofauti ujumbe wake, lakini alikuwa na maana ya kumtia moyo Davido na kumpa nguvu zaidi. Bwana Paul maarufu kama Rude Boy ama King Rudy ameweka wazi kabisa namna ambavyo drama inayoendelea inayomhusu Davido na wanawake ambao wameamua kumchafua na kumharibia jina, kwamba asipokuwa makini basi inaweza kumfanya awe katika wakati mgumu zaidi. Kupitia Insta story yake ambayo ameiandika kwa mkono wake kupitia drama inayoendelea ya Davido na wanawake ambao wanadai amelala nao, wengine kawapa ujauzito, wengine anawakana, kila uchao, kila mara mtu anaibuka mpya na kuweka baadhi ya vithibitisho na message ambazo amekuwa akichati nazo. Yeye ameweka wazi kabisa kwamba kama sio mtu mwenye nguvu na anaweza kustahimili mambo hayo yanayojitokeza, anaweza akachanganyikiwa kabisa na akawa kichaa. Ikumbuke tu sakata hili ni la wanawake ambao wanaendelea kuzungumza mambo mengi zaidi katika mitandao ya kijamii huku wakimsema vibaya zaidi hata mke wake, na jambo ambalo linaweza likaleta changamoto kwa mke wake kwa sababu ni mjamzito. King Ludi ama Bwana Paul yeye aliandika hivi: "You see all this entertainment, celebrity, social media, exposing, no secret, divorce mongers, commenting laws, attacking left, right and center. If you are not strong and bold answer, you go run mad." Akimaanisha kwamba tazama haya yote, burudani, umaarufu, kwa maana ya ustaa na stuff kama hizo, lakini pia mitandao ya kijamii, kuweka wazi kila kitu, kutokuwa na siri, watu ambao wanafurahia talaka na uvunjwaji wa ndoa za watu, jumbe zinazotokea ama zinazoainishwa kisheria, lakini pia kushambuliwa kushoto, kulia na katikati. Kama hauna nguvu, kama hauko imara vya kutosha na kuwa na majibu yaliyosimama, I say unaenda kuwa kichaa kabisa, unaenda kuwa mwenda wazimu. So huu ni ujumbe ambao umetafsiriwa moja kwa moja kwamba King Rudy alikuwa anaenda kumshauri Davido ama bwana, yes, Davido kutokana na kile ambacho kinaendelea kiuhalisia. Hali si shwari kwa Davido, naamini atakuwa katika wakati mgumu sana, na kipindi ambacho wenzie kina Burna Boy, kina Wizkid wanaendelea kufanya kazi na kutangaza zaidi taifa lao, yeye anaangukia kwenye skendo mbaya kabisa kuwahi kutokea katika maisha yake. So una maoni gani? Acha comment hapo chini. Una kipi cha kumwambia Davido kwa wakati huu? Acha comment na sisi tutashare na ndugu jamaa na marafiki wote ambao wanapita Hatua TV. Vivyo hivyo na wewe unaweza ukashare nao video hii kama umeipenda.